Qala Hisham ibn Hassan al-Azdi rahimahullah, inna Ayyuba as-Sakhtiyani du'iya ila ghusli mayyitin fakharaja ma'a al-qawm falamma kashafa an wajhi al-mayyit arafahu faqala aqbilu qibala sahibikum falastu aghsiluhu ra'aytuhu yumashi sahiba bid'a. Sikilizeni vizuri. Ayubu Sakhtiyani aliitwa kuosha maiti. Fakharaja ma'al qaum, akatoka pamoja na watu wengine wasaidizi wake. Falamma kashafa an wajhi almayit arafahu, alipofunua ule uso wa maiti akamjua maiti mwenyewe. Faqala aqbilu qibala sahibikum, njooni kwa huyu mwenzenu. Falastu aghsiluhu, mimi simuoshi huyu. Falastu aghsiluhu, simuoshi huyu. Raaituhu yumashi sahiba bid'a, nilimuona akitembea na jitu la bid'a. Umeelewa? Nilimuona akitembea na mtu wa bid'a huyu, siwezi nikamuosha, ni kwamba huyu pia ni mtu wa bid'a. Umeelewa? Sasa utaona hii ni ibada kubwa ya kumuosha maiti, ni ibada kubwa. Lakini Ayubu Sakhtiyani aliacha kumuosha kwa sababu ni mzushi. Uzushi wenyewe ni gani? Alikuwa akitembea na mtu wa bid'a. Moja kwa moja huyu ni mtu wa bid'a, maadamu umetembea na mtu wa bid'a, Barahiani. Naam, huwezi kutembea na Barahiani wewe ukamtoa sunna, huwezi, haiwezekani, mustahil. Ndio Barahiani ni adui bwana, adui mkubwa sana wa dawa. Huwezi ukatembea naye ukawa wewe ni mtu, haiwezekani. Lazima ni kama yeye wewe. Qala Muhammad al'an yudhrabu bihi al-mathal, yudhrabu bihi al-mathal fi al-bid'a Barahiani lahu hizbiyya, anapigiwa mfano sasa hivi.